Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako murwa kabisa cha Kona Mwanaspoti, kipindi chako bora cha michezo nje na ndani ya Tanzania. Leo tumekuandalia mengi mengi ambayo yamejiri takriban wiki nzima katika anga la kimichezo. Studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwandishi nguli, mwandishi wa michezo ambaye anatambulika tuseme Tanzania nzima, Hatim Naeka, ambaye tunamuonaga sana kwenye magazeti yetu pendwa, gazeti la Mwanaspoti, Mwananchi pamoja na Citizen. Basi tumekuandalia mengi takriban katika yale yaliyotokea. La kwanza kabisa ambayo tumekuandalia siku ya leo ni mwendelezo wa michuano ya COSAFA ambayo iliendelea siku ya jana, ikiwa timu ya Tanzania Bara Kili Stars ikiwa imefanya vibaya ikiondolewa kwenye hatua ya makundi. Sasa tupo na Naeka atajaribu kutuchambulia maono yake, kipi kilipungua, kipi kiliongezeka, wapi tujipange ili mwakani akifanyika michuano kama hiyo tuweze kujipanga kutumia hivyo ambavyo atatuambia Naeka, aidha tunaweza tukafanya vizuri kwenye michuano hiyo. Sambamba na hilo pia mwendelezo naweza nikasema mwendelezo wa michuano mingine, michuano ambayo ilikuwa ikitarajiwa kwa tuseme takriban mwaka mzima, michuano ya kimataifa ambayo tunaona safari hii Simba wamekata tiketi takriban misimu minne au miaka minne kushindwa kucheza michuano hiyo. Sasa hivi wanakata tiketi hiyo baada ya kufunga kwenye finali ya FA ambao FC wanakata tiketi kwenda kucheza michuano ya kimataifa, michuano ya kombe la shirikisho, wakipangwa na timu kutoka nchini Djibouti inaitwa Gendarmerie. Gendarmerie ambayo ipo ligi kuu ya nchini Djibouti itacheza na Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho ikiwa ni hatua za awali kabla ya kufika kwenye hatua za makundi. Pia mabingwa wa Tanzania Bara, mabingwa wa kihistoria Yanga, wao watakuwa na kibarua cha kuwakabili St. Louis kutoka kule nchini Seychelles. Huu ukiwa ni mchezo wa kombe la, tunaweza kusema ni klabu bingwa ambazo katika kila nchi ambaye bingwa kunakuwa na mashindano hayo ambao anatambulika klabu bingwa ambao wanakuja wanakutana, anapatikana bingwa nzima ambaye anatambulika kama klabu bingwa ya Afrika. Sambamba na hilo, mwisho kabisa ni kufungwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Novemba 15 na leo siku ya Ijumaa ikiwa ni hitimisho saa 6 usiku Disemba 15. Basi kama nilivyokuambia hapo awali, siko peke yangu studioni, nitakuwa na mwandishi nguli au mwandishi mkongwe Hatim Naeka. Hatim Naeka, karibu sana studio.
Asante sana Tobias.
Basi kama tulivyokuambia hapo awali, leo tutakuwa na Hatim Naeka. Basi nijaribu kumuuliza swali la kwanza. Hatim Naeka, una mashindano ya COSAFA jana, mashindano ya COSAFA Senior Challenge Cup jana yameendelea. Tumeona Zanzibar wakiwa wanacheza mchezo wao wa nusu finali pia, lakini tusiangalie sana Zanzibar, tuangalie timu ya taifa Tanzania Kili Stars ambayo iliondolewa kwenye hatua ya awali, hatua ya makundi, kushindwa kufanya vizuri takriban michezo minne ikivuna pointi moja tu na michezo mitatu yote ikiambulia kipigo.
Bado tunaishi kwenye dunia ya kawaida ile ile ya kufikiria kwamba mafanikio ni kitu cha njia fupi au shortcut. Ndio hapo tunapokosea kama nchi. Ukiangalia wenzetu Zanzibar ni watu ambao wana misingi mizuri kidogo ukitofautisha na sisi katika kutengeneza wachezaji. Sisi huku tuko nyuma kidogo. Na hata ukiangalia wachezaji wengi wa Zanzibar wakitoka Zanzibar wanakuwa ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza mpira na wanaonyesha kidogo wana akili ya mpira. Sasa sisi huku bado tuko nyuma, tunaenda kwa maisha ya zimamoto. Hatujakaa kutengeneza msingi wa kweli wa kutoka hapa tulipo. Ukiangalia federation imekosa akili ya kusema tutengeneze timu ya taifa yenye itakayokuwa na uwezo wa kuweza kucompete kwenye mashindano kama haya. Angalia selection ya timu inavyofanyika. Angalia jinsi mwalimu wa timu ya taifa anavyofanyika. Utaona kabisa kwamba bado kuna vitu ambavyo havipo kwenye misingi ambayo mpira unahitajika. Bado kuna mazingira, kwa mfano technical director, mkurugenzi wa ufundi ni mtu ambaye anatakiwa kuwajibika sana kwenye eneo hili. Leo ndo alitakiwa kutujibu maswali ambayo ya anguko la Kilimanjaro Stars.
Lakini juzi TFF walifanya press, afisa habari wa TFF Alfred Lucas alisema kwamba mwalimu wa timu ya taifa zote achaguliwi na mkurugenzi wa ufundi, anachaguliwa na katibu mkuu. Sasa unajumlisha una mkonsani vipi kwenye concept yako kwamba mkurugenzi wa ufundi anahusika kwenye kufanya selection ya walimu ambao wanakuja kufundisha timu za taifa?
Tobias, hiko ndio kichekesho cha kwanza katika nchi yetu. Ukizunguka nchi nyingi, muangalia ni wapi ambako katibu mkuu anachagua kocha wa timu ya taifa. Katibu mkuu anatokana na nini? Katibu mkuu ni mtu ambaye anaajiriwa, ana sifa gani? Kidao ni mtu ambaye, Wilfred Kidao ni kakangu, lakini ni mtu ambaye kwanza kwa nafasi ile anakaimu. Hauwezi kuniambia leo atakuwa ana mantiki kubwa sana kutuchagulia mwalimu wa timu ya taifa. Hivyo ndio vichekesho vya mpira wetu. Sasa kama Kidao anatuchagulia kocha wa timu ya taifa, nini kazi ya mkurugenzi wa ufundi? Hizi ndio nafasi ambazo tunaenda kwa nafasi za kuleana, kwamba huyu mtu akae hapa, akae, siku yake inaenda kesho na kesho kutwa. Hapana, tuache maisha ya mazoea. Na ndio maana nchi za wenzetu wamefikia hatua ya kuhata kuajiri watu kutoka nje kushika nafasi ya ukurugenzi wa ufundi. Ukurugenzi wa ufundi, Tobias, ndio moyo wa mpira. Sasa hapa kwetu tunachukulia vitu vya kawaida, na Na ndio maana tunakuwa tunapiga mark time kama hiki. Na kutoka ni tume deserve kutoka, wala hatujakosea.
Okay, so far maksi zako sasa, analysis yako, comment zako kwa mwalimu Amini Nje ambaye aliaminiwa na Watanzania wengi sana kuelekea kwenye michuano hiyo, wakajipa matumaini kwamba wanakwenda kufanya vizuri, lakini baada ya kusema michezo mitatu au mchezo wa mwisho wa nne, baada ya kupoteza kabisa matumaini ya kuendelea kuwepo kuna mashindano, kulikuwa na malalamiko mengi, lawama nyingi, especially kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu nyingi, hata mitaani pia kulikuwa na lawama nyingi kuhusiana na mwalimu ambaye Amini Nje ambaye alikabidhiwa kikosi cha Kili Stars. Kwa comment zako sasa kwa haraka haraka.
Kidogo tu mimi nikwambie, mwalimu Amini Nje ni kwa nafasi yake ni mwalimu, na tumpe tu heshima yake kwa nafasi yake, lakini kiukweli hakuwa mwalimu stahiki katika kuweza kuongoza kikosi chetu cha Kilimanjaro Stars. Bado alikuwa anahitajika kuweza hata kama ametoka Ulaya, bado alikuwa anahitajika kuna kitu ajifunze katika mpira wetu wa sasa kuanzia chini. Nifikiri chaguo zuri Amini Nje angepewa timu za vijana huku chini, aonyeshe kuna kitu anaweza akakijenga, ndio tuje tumwamini, tumpe nafasi ya kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa. Lakini kwa sasa maamuzi yaliyofanyika Tobias ni ya kuturudisha nyuma, na hiki chote nilikitarajia kutokana na aina ya maamuzi tunayofanya na propaganda zetu. Kwa hiyo Amini Nje kuwa mtu sahihi kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa, matokeo yake tumeweza kupata matokeo ambayo tumeyapata.
Basi kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutakuwa na mwandishi mkongwe wa timu Naeka atajaribu kutupa madini ambayo yanastahili. Mara nyingi sana waga tunaonaga akiandikwa tu kwenye gazeti la Mwanaspoti, Mwananchi pamoja na Thecitizen, ila leo tupo naye live hapa tunapata madini ambayo anastahili kuyapata. Basi tukiachana na hilo anguko la timu ya taifa Tanzania bara Kilimanjaro Stars kushindwa kuendelea kwenye michuano ya COSAFA, twende kwenye habari ya pili ambayo nimekuandalia siku ya leo. Wiki hii siku ya Jumatano ilipangwa hatua ya awali katika michuano ya kimataifa, michuano ya kombe la shirikisho ambayo Tanzania bara tukitoa wakilishi Simba Sports, na kombe la klabu bingwa ambayo Tanzania tukitoa wawakilishi wetu Yanga. Yanga wamepangwa na timu ya St. Louis kutoka nchini Shelisheli, Simba wakipangwa na timu ya kuitwa Gendarmerie kutoka nchini Djibouti. Naeka tumeona kwamba kulikuwa na taarifa kwamba Simba kama wamepata mchekea kutoka timu kutokana na timu ambayo wanacheza nayo, nchi yake haina historia nzuri kimpira, lakini inaonekana Yanga kama nao wana kimchekea vile vile. Sasa komenti zako, ukiwa umesafiri nchi nyingi, ukiwa umetembea katika mataifa mengi, unazungumziaje kwenye hatua hii awali ambayo Simba na Yanga wameanzia mpaka sasa?
Mimi nafikiri dhana ya kusema kwamba Simba na Yanga wamepewa timu nyepesi tuondoke nayo, kwa sababu itatufanya safari zao Simba na Yanga kuwa fupi. Nilikuwa naangalia ligi kuu ya Djibouti. Gendarmerie ndio timu ambayo inaongoza msimamo wa ligi nchini Djibouti na imecheza mechi 7, katika mechi 7 imeshinda mechi 5. Sasa ukiangalia rekodi yao sio mbaya, na rekodi yao katika kushinda mechi kubwa wameshinda mechi moja goli nyingi kwa goli 5-1 wakifunga Tejora. Sasa ukiangalia hiko kitu hakina tofauti sana kubwa na ligi yetu ya hapa. Na Simba nao wamekuwa wanaongoza ligi hapa na ushindi wao mkubwa ni goli 7. Sawa, tuna sifa zetu, lakini Simba hawajui Gendarmerie. Kwa hiyo hawatakii kuwa underestimate. Wanachotakiwa ni kuangalia maandalizi yao kwa kiwango kikubwa na kutengeneza msingi wa mechi zinazofuata. Tunasema Simba akifanikiwa anaweza kwenda kukutana na mshindi kati ya Green Buffaloes ya Zambia dhidi ambao wanacheza na El Masry ya Misri. El Masry ni timu nzuri na Green Buffaloes ni timu nzuri. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuitumia mechi ya Gendarmerie kama msingi muhimu wa kuweza kuhakikisha wanapoenda, endapo watafanikiwa kuvuka, mshindi anaenda kucheza naye, Simba anatakiwa akiwa tayari ana moto wa kombe la shirikisho kuliko kwenda kwa mazoea. Simba isipoangalia sawa, inaanzia nyumbani itamalizia kule. Wasipofanya vizuri katika mchezo wa nyumbani, wastarajie wepesi katika mchezo wa ugenini. Hizi ni mechi za mahesabu sana. Mechi za home and away, unatakiwa uwe na mtaji mzuri katika mechi yako ya nyumbani ili uende ukawe na plani nzuri katika mechi yako ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zote Simba wanatakiwa kuzipiga kwa umakini kuhakikisha kwamba wanavuka salama katika hii hatua ya kwanza kwenda kwenye hatua ya pili na hatimaye kwenda kule ambako Tanzania tunatarajia kutoka. Hali kadhalika Yanga nao hawajapata timu mchekea. Ukiangalia Ushelisheli, timu ambayo Yanga inaenda kucheza nayo St. Louis, nao inaongoza msimamo wa ligi nchini humo, wakicheza mechi 22, wakipoteza mechi moja tu, mechi mbili, na wakishinda ushindi wao mkubwa wameshinda goli 6. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambazo zinakaribiana kirekodi. Nikukumbushe tu msimu uliopita Yanga walianza kama hivyo wakicheza na timu moja Ngaya the Club ya Komoro, ambako kule Yanga walishinda kwa goli 5-1, lakini ilivyokuja hapa Yanga walitoka sare.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mazingira kama ndio yanatakiwa kwenda nayo.
Hawatakiwi kuidharau.
Ndio.
Wanachotakiwa ni kuhakikisha concentration yao inakuwa ni kubwa, kuhakikisha kwamba wanafika kule ambako wanataka kwenda.
Ndio.
Lakini wasiwasi wangu ni kwenye vikosi vya timu zote mbili. Yanga wana kikosi kizuri lakini sio kipana. Lakini ukiangalia katika mechi zao mbili tatu za mwisho za ligi wamekuwa hawana safu nzuri sana ya ushambuliaji. Ukiangalia washambuliaji wao wakuu waandamizi wawili, Donald Ngoma bado haijajulikana atarudi lini, lakini Tambwe tumemwona Amissi Tambwe ameanza kurudi mazoezini na amefanya mazoezi na wenzake makali. Hii inaonyesha kwamba bado Yanga wanatakiwa kuangalia sana safu yao ya ushambuliaji, kwa sababu mechi za klabu bingwa na au mechi za kombe la shirikisho zinaamuliwa kwa magoli, na magoli wafungaji hasa tunategemea mwenye jukumu hilo ni mshambuliaji. Sasa ukiangalia safu yao ya ushambuliaji bado ina mapengo. Kwa hiyo ni jambo la Yanga natakiwa kuomba Mungu kuhakikisha majeruhi ya wachezaji wao hayawarudii tena, ili wawe na kikosi kipana katika kumpa mwalimu nafasi kubwa ya kuweza kuchagua safu ya ushambuliaji. Hizi ni mechi za mahesabu sana Tobias.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya makosa kwenye mechi yako moja, tarajia unaenda kupata adhabu kwenye mechi inayokuja.
Ndio.
Ndio mazingira ya mechi hizi, kwa sababu kila mechi ina plani yake. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa kujua kwamba hapa natakiwa niwe na kitu hiki katika mechi ya nyumbani, ili nikienda ugenini nikitumie nini. Lakini hapa kunatakiwa na kikosi kipana, kwa sababu kuna mazingira ya kupata kadi. Ukipata kadi mbili za njano mechi ijayo huwezi kucheza. Kwa hiyo haya yote yanatakiwa yaangaliwe kwa upana wake, ili timu zetu hizi ziweze kwenda kufika mbali ambako tunakutarajia.
Tulisikia ndani ya uwanja kama hivyo unasema karata zako nyumbani inabidi uzichange vizuri. Sasa tunaonaga timu zetu sana sana zikienda kucheza na timu kutoka nchi za Kiarabu, labda Misri huko, yani nchi zenye asili za Kiarabu. Uwaga wakirudi wanalalamika kwamba kuna fitna wanafanyiwa, sio labda wanakuta wanawekwa katika sehemu ambayo sio mazingira mazuri, hoteli mbovu, hawapokewi vizuri. Kuna mashindano kama haya ya kimataifa, hata timu ya taifa pia tunaisikiaga. Sasa tunacheza kwenye mashindano ya design hiyo. Sasa unazambiaje sasa zile timu kutokana na hayo mazingira ambayo yanafanyika nje ya uwanja?
CAF walibadilisha mfumo Tobias. Walibadilisha mfumo wakitaka kuondoa kelele za namna hii, timu si kuhujumiwa na nini. Kila timu iandae safari yake yenyewe katika unapokwenda kucheza mechi ya ugenini. Tarajia kuona kwamba Gendarmerie watakapokuja kucheza na Simba hapa, ni wao watatafuta hoteli, wao watatafuta basi lao. Simba wao watagharamia mabasi mawili machache ya kuweza kubeba officials wale na timu, lakini sio lazima uyatumie. CAF haikwambii lazima uyatumie, inakwambia unaweza ukayatumia au usiyatumie, wewe ukatafuta usafiri wako. Lakini pia Gendarmerie ikienda nyumbani haitamwandalia Simba zaidi ya mabasi mawili ambayo itabeba official moja na moja basi kubwa kwa ajili ya kubeba wachezaji. Kwa hiyo kisaikolojia timu zinatakiwa zijiandae sasa. Yanga ikivuka hapa inaweza ikakutana na timu kati ya mshindi kati ya Township Rollers ya Botswana dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Tukiangalia El Merreikh ya Sudani imewahi kukutana na Azam FC katika mashindano kama haya msimu mmoja uliopita, na Azam wakalalamika sana kwamba walifanyia vitendo vya kinyama sana, lakini yale ndio mazingira ambayo tunaenda kukutana nayo.
Ndio. Ndio.
Ukishampa mtu tabu katika mechi ya nyumbani, usitarajie utaenda kupata wepesi katika mechi ya kwake nyumbani. Kwa hiyo Yanga na Simba wanatakiwa kuangalia vitu hivi kwa umakini mkubwa sana. Hizi ni timu kongwe. Hatutarajii kusikia leo kiongozi wa Yanga anakuja anasema tumefanyiwa fitna sana tunapokuwa kule. Hapana, wao wanatakiwa kujiongeza, wajue kwamba ni kitu gani wanatakiwa kukifanya, wana relegation ya aina gani, wanawatanguliza kina nani kwenda kuandalia mazingira ya kwenda kutafuta sehemu nzuri ya kufikia timu, timu ifanye mazoezi sehemu nzuri na hatimaye icheze kwenye afya kama ambavyo walitarajia, ili Watanzania wapate matokeo. Visingizio kama sasa hivi tumefanyia unyama sio vitu ambavyo tunavihitaji kwenye mpira wa sasa.
Ndio.
Hivyo vitu waachane navyo, wajiandae kisaikolojia kuweza kufika ambako tunakotaka Watanzania wafike.
Ndio. Ndio. Basi kama tulivyomsikia mwandishi mkongwe Hatim Naeka ametuambia kwamba safari hii hatutegemei tena kusikia tumefungwa, sio tumefikishwa katika hoteli mbaya au tumekaa katika sio mazingira mazuri. Tunategemea Simba na Yanga mwateua wakilishi wenu, yani viongozi wenu mapema kwenda katika hizo nchi ambazo tunacheza mechi zetu. Unamchukua kiongozi wako unamtanguliza labda Shelisheli, kiongozi wako unamtanguliza Djibouti, anafahamu hali ya hewa, anafahamu watu kule wanaishi vipi na kuna mazingira gani, ili tusije kutegemea tena kuja kusikia tulifungwa, hatujaishi vizuri, hatujakaa katika mazingira mazuri. Basi wachana na habari hiyo, pia tujiunge moja kwa moja Hatim Naeka. Leo ndo siku ya mwisho hitimisho la dirisha dogo ambalo lilifunguliwa tarehe 15 mwezi 11 na inafungwa leo tarehe 15 mwezi 12. Takriban siku 30 ilitolewa nafasi ya kila klabu kupunguza wachezaji ambao walishindwa kufanya vizuri na kusajili wachezaji kuweza kuongeza nguvu kwa vikosi vyao, especially Simba na Yanga ambao wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa. Sasa kwa haraka haraka, tathmini yako usajili ambao ulifanyika overall kwa siku hizi 30 kuanzia Simba, Yanga na klabu nyingine zote.
Tobias, bado sijaona kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kufanyika.
Wachezaji wengi ulioona waliohama kutoka timu moja kwenda nyingine ni wachezaji ambao wamekosa nafasi katika klabu zao, kwa maana ya kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Lakini historia inaonyesha dirisha hili dogo sio dirisha ambalo linafanyikaga shopping kubwa sana ya wachezaji, kutokana na wachezaji wengi wanakuwa bado kwenye mikataba, kwa sababu hii ni dirisha ambalo linakuwa liko katikati ya msimu. Lakini kikubwa ambacho nakiangalia ni katika Simba na Yanga. Sijaona kitu kikubwa sana ambacho wamekifanya kulingana na mahitaji ya timu zao. Bado kumekuwa na propaganda nyingi sana kuliko uhalisia, kuliko kuangalia kile msingi na matatizo ya timu zao. Ukiangalia Yanga tatizo lao kubwa lilikuwa kwenye safu ya ushambuliaji, lakini mpaka sasa tunaona wameingiza, mimi naweza nikasema ni mshambuliaji wa baadaye ambaye ni tunasema future player, Yohana Mkomola. Ni kijana mdogo ambaye huwezi kusema Yanga itamtarajia sasa. Yanga tunahitaji kuona wanafanya usajili mkubwa katika kuhakikisha wanaboresha safu yao ya ushambuliaji kulingana na mashindano ambayo wanaenda kucheza, kwa sababu mashindano wanaenda kucheza ni mashindano yenye pesa nyingi, labda wasipoelewa, kwa sababu leo hii Yanga ikitendo cha kuweza kuingia group stage, tunasema Yanga ikifanikiwa kuifunga St. Louis na pia kuiondoa mshindi kati ya Township Rollers na El Merreikh ya Sudan, ina maana Yanga toka wameingia hatua ya makundi.
El Malik. Ndio. Ndio.
Kitendo cha kuingia hatua ya makundi, Yanga wanajihakikishia kuweka mfukoni dola 550,000. Hizi ni bilioni point something.
Bilioni 1, ni bilioni 1.2.
Sasa kwa matatizo ya klabu zetu za kiuchumi, hizi ni sehemu zingine za kuweza kupata pesa, lakini kuna vitu ambavyo Yanga wanatakiwa kuvifanyia kazi kuhakikisha ni klabu zetu kwa ujumla kuhakikisha wanabadilisha mifumo yao.
Ndio.
Ukiangalia hapa sasa hivi nchini Simba na Yanga mifumo yao ni mchezaji kupata hela bonus katika mechi ya ligi, lakini kwenye mechi ya kimataifa hakuna bonus kubwa.
Ndio.
Nchi zingine hazifanyi hivyo.
Ndio. Ndio.
Wanachofanya mechi zile za kimataifa ambazo zitaihakikishia nchi heshima kubwa ndio zinampa mchezaji bonus kubwa, atajituma ili klabu pia iweze kupata pesa.
Ndio. Ndio.
Wenzetu wanachokiangalia ni pesa, ndio maana unaona timu nyingi za kaskazini mwa Afrika zinakuwa zina maandalizi mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na Yanga sijaona kikubwa. Simba wana kikosi kipana, lakini inawezekana ikawa timu yao ni nzuri kwa mashindano ya ndani, lakini inapokuja international players, international games ni kitu ambacho tunatakiwa tuki experience tofauti.
Ndio.
Tutaiona mapungufu yake ni yapi baada ya kuanza zile mechi ambazo tunazitarajia zitakuwa ni ngumu kwao. Lakini na Yanga nao bado hawana kikosi kipana, lakini hawajafanya tena usajili mkubwa. Labda ingizo la maana ni kumuingiza yule beki mkongo Fisto Kayembe ambaye tunatarajia naye tutaweza kumuona kwenye mechi hizi. Ni kweli walihitajika kusajili beki wakati na Kayembe kwa mujibu wa mwalimu, kama atakuwa amempitisha basi anaweza kawa ni mtu mwenye msaada kulingana na sasa, kama unavyojua yule mkongo Kevin Yondan alipata maumivu kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa ni wazi kwamba Kayembe atatakiwa kuweza kuonyesha uwezo wake pale katika kuziba nafasi ya Yondan kama atakuwa bado yuko kwenye majeruhi.
Ndio. Okay, asante basi. Kama tulivyomsikia Tim Naeka ametupa tathmini yake kutokana na takriban siku 30 za usajili wa dirisha dogo la Ligi Kuu Tanzania Bara, leo ukiwa saa 6 usiku kwa hitimisho lake ndio linafikia. Basi tuungane kwenye habari za kimataifa na mchambuzi wetu Elia Solomon.
Kipindi hiki ni kipindi ambacho kimekuwa kikilalamikiwa na makocha wengi hasa ambao wanafundisha timu za ligi kuu pale nchini Uingereza. Tuliona namna ambavyo Chelsea ilipata matokeo usiku wa Jumanne kwa kuifunga Huddersfield Town mabao 3-1. Manchester City na yenyewe usiku wa Jumatano ilipata matokeo ya mabao 4-0. Matokeo hayo yamefanya Manchester City kuweka rekodi ya kuwa timu ambayo imepata matokeo ya ushindi mfululizo kwenye michezo 15 ndani ya michezo 16 ambayo mpaka sasa wamecheza. Ni mchezo mmoja pekee ambao walipata sare, ni dhidi ya timu ya Everton. Ukiangalia namna ambavyo Pep Guardiola, kocha wa Manchester City, amekibadilisha kikosi, kimekuwa kikiwapa wengi ukakasi kwa kuamini ni siku gani ambayo Manchester City inaweza kupoteza. Usiku wa Jumatano ni David Silva ambaye alikuwa star kwa kupachika mabao mawili, huku Kevin De Bruyne naye akifunga bao moja, huku Sergio Kun Aguero akikamilisha idadi ya mabao hayo manne ambayo waliyapata. Namna ambavyo David Silva anaendelea kucheza kwenye ile sehemu ya kiungo, muunganiko wake mzuri pamoja na Kevin De Bruyne unafanya watu wengi sana kuamini kwamba huenda Manchester City ndiye atakayekuwa bingwa kwa msimu huu, lakini bado ni mapema sana kuzungumza hayo. Mbali na mchezo huo, lakini pia usiku wa Jumatano Timu ya West Ham United ikiwa nyumbani dhidi ya washika mitutu wa London, na wazungumzia timu ya Arsenal. Ilikuwa ni mechi moja ya michezo mizuri ambayo ilichezwa kwenye usiku huo, na West Ham United iliweza kumaintain performance yao. Ukiangalia waliweza kuifunga Chelsea kwenye mchezo wa nyuma kwa bao 1-0. Inaonekana mwalimu David Moyes anaanza kuijenga West Ham, West Ham ile ambayo tumeizoea. Ukiangalia mtu kama Pablo Zabaleta amekuwa na muunganiko mzuri na Reid, amekuwa na muunganiko mzuri na Arthur pamoja na Cresswell Aaron ambao wamekuwa wakicheza katika ile sehemu ya nyuma ya ulinzi. Lakini pia Liverpool na yenyewe ilishindwa kupata matokeo mbele ya West Bromwich Albion. Nilizungumza, wengi wamekuwa wakijiuliza ni lini Manchester City inaweza ikapoteza. Kikwazo kingine ambacho nakiona ni wikendi hii pale ambapo Manchester City itakuwa nyumbani kwenye uwanja wake wa Etihad wakicheza dhidi ya Tottenham. Je, watapata matokeo kwenye mchezo wa 16 mfululizo au ndio kitakuwa kikwazo chao cha kwanza kupoteza? Tusubiri tuone. Naitwa Elias Solomon.
Yes, mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine. Tuungane siku na muda kama leo. Studioni sikuwa peke yangu, nilikuwa na mchambuzi nguli Hatim Naeka. Mimi Tobias Sebastian, bye bye.